Mada ya pili inaanza sasa. Bibi, unazungumzia nini?
Sasa hivi tunazungumzia mada inayosema, je, kuna haja ya kuwakopesha wanaomaliza darasa la saba wasioendelea na elimu ya sekondari ili waende elimu ya ufundi?
Sentensi ndefu na umeipatia crispy.
Yeah.
Je, kuna haja ya kuendeleza au wakopesha hawa ambao wamemaliza darasa la saba kama bibi alivyosema? Wanafunzi wa vyuo vya juu wanapewa mkopo na bodi ya mikopo ya elimu ya juu. Na sasa kuna watu wengi, inasemekana mwaka, kuna research hapa inasema mwaka 2009 mpaka 2010 zaidi ya 50% wa wanafunzi wa darasa la saba walifeli. Sawa, 50% ya darasa la saba walifeli mwaka huu 2009 2010, mwaka mmoja uliopita. Inaonyesha kwamba hali iko. Kwa hiyo hawa watu wako mtaani sasa hivi kama hawajaingizwa kwenye shule binafsi au hawana uwezo.
Au kwenda kwenye ufundi.
Exactly. Sasa tukasema kuna haja ya serikali kurudi na kuangalia. Christopher, wewe tunapokuwa unapenda interest gani? Mimi napenda ufundi. Umefeli la saba? Ndio. Uweze kupewa hela, unaenda chuo cha ufundi unasomea mambo ya umeme au unataka kusomea mambo ya carpentry. Kuna haja hiyo kusaidia nguvu kazi kubwa inayobaki au la? Tuongee na Watanzania.
Bwana, mi naona kuna haja sana iwe ya muhimu sana ya kuwapata wale waliofeli wale wapate msaada kidogo, yani ndo wajiendeleze.
Unaona miji kama Dar es Salaam vijana wanaongezeka, na ukiangalia vijana wengi hawana ajira, ni kwa sababu kwamba kichwani hakuna kitu. Sio kwamba kile ambacho unajifunza darasani ndio kwamba kinaweza kukufanya kwamba katika maisha kwamba ukaweza kuishi. Lakini kama hawa tungewapa labda elimu ya ufundi, kama akajua kabisa mimi nimesomea carpentry, ina maana atakapokuja popote pale anaweza akajiajiri yeye mwenyewe.
Unajua asilimia kubwa ya wanaomaliza darasa la saba wengi wao wanapenda kuendelea, lakini asilimia kubwa ya familia zetu ni hamna, yani ni pesa inakuwa uwezo wa pesa ni mdogo.
Sio kwamba wamefeli, kwa sababu kutokana na takwimu inasema wengi wanafeli, zaidi ya nusu wanafeli.
Sawa.
Sasa wanafeli elimu ya msingi, lakini dada anasema ya ufundi wana uwezo wa kufanya.
Mfano mtu anamaliza darasa la saba amefeli. Yule anayefeli sio kwamba ndo ni mbumbumbu, inatokea tu. Unaweza kupanic. Mimi nimesoma mpaka form 4 Korogwe Girls na nilikuwa maendeleo yangu ni mazuri sana, lakini nikajikuta nimedunda, nimepata 4 ya 26. Sio kwamba nilikuwa sina akili, lakini natokea.
No. Ilitokea
Lakini sasa mtu kama mimi nilikuwa napenda kusoma, uwezo ukawa mdogo.
ikakuwaje?
Baada ya hapo nikajifunza kwamba sio lazima niwe nina elimu ya chuo kikuu ndo naweza kujikwamua.
Yeah.
Hapo hapo nikaanza kujituma mwenyewe kwenye biashara ndogo ndogo mara hivi hivi. Kwa maana hiyo wale wanaomaliza darasa la saba, mimi ni mjasiriamali.
Na leo sasa hivi una biashara zako
Kwa idea tulizonazo sisi kwa Watanzania ni kwamba nikisoma mpaka nikamaliza form 6 mpaka chuo kikuu ndiko kuna ajira, lakini right wale wanaokuwa wameshindwa basi wana uwezo tena wa kujiendeleza wakaja kuwa wataalamu zaidi iwapo wakiwezeshwa, kwa sababu tatizo lililopo saizi, ukichukua darasa la saba wanaofeli, ukichukua wa form 4, chukua na waliohitimu form 6, ukichukua na wa chuo kikuu, wote wanahangaika ni ajira hizo hizo. Sasa tukitrain kuanzia hawa huku chini, tukiona wanafanya vizuri, basi hata si mentality ya kwetu itatuingia kwamba kumbe utaalamu sio mpaka ufike chuo kikuu, unaweza ukaenda hata VETA huku ukasoma na ukaweza ukaendelea.
na ukatengeneza hela.
Ndio.
Sasa tukiwacha hivi baadaye tutakuwa na taifa ambalo halina nguvu.
Lakini kuna mtu wa darasa saba mnawafahamu waliofanikiwa kwa kupata elimu au kwa kupata nini, ambao wameishia la saba ambao
Kwa miaka ya nyuma walikuwa wanajiweza kujiendeleza na wengine mpaka wamefika hali nzuri na hata kwenye nani hatua nzuri mpaka na diploma kulingana na jinsi nawafahamu kwa miaka hiyo, lakini kwa watoto wa siku hizi wengi wanakuwa wamekwama kulingana na kwamba kadri maisha yanavyokwenda wanaingia kwenye makundi mabaya.
Unawafahamu watu kama hao? Okay.
Unajua kiukweli mimi nimemaliza muda mrefu kidogo
Unaonekana kijana bado right? Anyway.
nimemaliza muda mrefu na sasa hivi bado naendelea kusoma.
Yeah.
Lakini ukiangalia kwa yule mwenyewe kwanza ambaye ameshindwa kuendelea, anavyokuchukulia wewe uliendelea, tayari kwamba anaona kabisa yeye hana nafasi tena ya kuendelea katika maisha, lakini wewe ndio una nafasi ya kuendelea katika maisha. Kwa hiyo hilo ni tatizo moja kubwa sana.
Ulimwengu mzima unaendeshwa na masuala ya IT na teknolojia, na hata sisi dada tunajitahidi tuwe katika ulimwengu huo. Kwa hiyo tunasoma sasa hivi kidogo post ambazo tumezipata kwenye Facebook kwa ajili ya wale wanaongea mtandao kwenye ulimwengu wetu wa daladala huko. Na huku kuna mtu anaitwa Mr. Mike Toll anasema haja ipo. Hii ni juu ya mada ya kuwa na shule hizi na kuwakopesha. Anasema haja ipo, lakini nadhani serikali ingepunguza idadi ya shule za kata, nyingine ziwe vyuo vya ufundi ili watu wengi wazidi waweze kusoma ufundi stadi kwa gharama ndogo, na pia wakimaliza wakopeshwe mitaji ili wajiajiri. Very good.
Okay, mimi kwangu huko naye na James Bobu. Hapana, bado ni watoto sana. At least form fours wanaotaka ufundi stadi wapewe hiyo mikopo.
Naona kuna habari inasema Al Mansur Juma anasema tena hao ndio wepesi hata kulipa, kwani sisi tulikopeshwa kusoma elimu ya juu hatuna cha kuwalipa kwani wengi wetu tupo nyumbani tu tunakula kulala, ajira hakuna. Kwamba hawa wakiajiriwa watalipa haraka, kwa sababu ataweza kufanya biashara haraka.
Ya, hapa kwangu naye pia nina Mr. Mahuvi Uledi. Wengi wao wanaomaliza shule wakiwa na miaka 14 hadi 15, kwa hiyo umri wao bado mdogo kwenda kusomea ufundi stadi.
Serikali iwe inaangalia zaidi watu, yani tuseme kwamba zile institution kama shule za msingi, kwamba pale ndio ile iwe coordination yao kubwa, sababu shule ya msingi ndio mtoto anapojulikana kwamba huyu ana kipaji gani.
Ana kipaji gani?
Kwa hiyo pale unapofahamu kwamba huyu ana kipaji gani, na pia kwa kumuuliza kwamba je, wewe vipi?
Hata atakapokuja kufeli unakuwa.
Ni kweli. Yaani kila mmoja hapo tayari anafahamika tuko 100 kwamba huyu labda 50 ni carpentry tunawajua. Kwa hiyo ina maana kama wakiweza kuendelea na masomo labda 20, tunajua kabisa 30 basi wana uwezo wa kwenda carpentry. Kwa hiyo tuwalipie ada moja kwa moja kwenye institution ambazo zinahusika na ile, na sio kuwapa mikopo mkononi.
Wakati wa kumsikia Nash MC umefika. Tumsikia na vina gani leo kwenye rap yake?
Nashi.
Dala dala nana mokaise.
Yeah. Nash MC. Aha. Dala Dala Show, Dala Dala Show. Dala Dala Show. Ah. Nadhani ipo haja ya wanafunzi wa darasa la saba waloshindwa kufaulu wapewe mikopo ili nao kwao iwe kama faraja, waendelee na elimu hata ya ufundi, mfano waende VETA watoke na ujuzi. Anayejua bahari basi akawe mvuvi, ili kupunguza idadi ya watu wasio na elimu ndo kitu muhimu, ili baadaye waweze kujikimu. Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi, ili jukumu lenu. Wahitimu wa la saba ni kama wenenu, wapeni mikopo hata japo kidogo, kusoma ni haki yao, msiwape kisogo, basi wasomesheni. Hii ndo mada yangu, ifikirieni. Yeah. Dala Dala Show, Dala Dala Show. Yo.
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za masupastara, kila kona tapita, cheki takuhabarisha tu. Wewe yule nyie wote.
Tumesikia mistari na kuelimishwa na vina vya Nash MC, sasa mada inaendelea.
Kufeli mtihani sio kusema mtu hana akili, hapana. Bahati nzuri unaelewa maana ya mtihani. Inawezekana alikuwa kwenye hali gani, huko hajala chakula, mazingira unayajua, mazingira ya kijijini, wengi wa mazingira ya kijijini, wana wanaopata elimu nzuri ni watu wa mjini, vijijini wanateseka.
Frustration.
Ndio mara nyingi wanafeli.
Sasa.
Mazingira hajaenda shule, hana nauli, hana nini, hajala chakula, vitu kama hivyo. Kwa mimi naona ningeshauri serikali kwamba ijenge kama vile ilivyojenga sekondari, ishirikishe wananchi, wajenge VETA kwa maeneo kama kila kata ikiwa na VETA moja.
Aha, baada ya kutoa hela kugawa mikopo
Amna, baada ya kuwa kata kila ina VETA moja, hapo mi najua kwamba maendeleo inaweza ikawepo.
Yeah. Kwa hiyo kila watoto wanaofeli katika kata hiyo
Ehe,
wanaingizwa kwenye VETA.
wanapelekwa kwenye VETA.
wanapelekwa pale kwenye VETA kila kata, washirikishe wananchi kama imeshindi jinsi ilivyoshirikisha wananchi kujenga sekondari, wajitolea na serikali angalau iwepe nani subsidize kwa kuwezesha VETA inawezekana.
Perfect.
Vinginevyo tutaenda kule tulipotua tunaongelea kwamba majambazi, madawa ya kulevya, kwa sababu mtu akikaa idle ataanza kujishughulisha madawa ya kulevya nini na nini, hatimaye ataenda jela.
Mtoto unapompa mkopo au kijana unapompa mkopo bila kwanza kumpa elimu, hawezi kuitumia vizuri kwa sababu akili yake inakuwa bado imedumaa. Waelimishwe kama alivyosema, alivyochangia mwenzangu hapa nyuma kwamba kama ni kujengwa hizo shule za ufundi zijengwe, waende pale ili wapate angalau kidogo cha kuweza kuanzia.
Business.
Baadaye wapewe mikopo, wanaweza kusimama kwa miguu yao wenyewe na wanaweza wakapiga hatua kama watu wengine.
Ile mentality ya mtu kwamba kufeli, kwamba hawezi kitu, mi nadhani hakuna.
Hakuna.
Sababu mimi mwenyewe nilifeli la saba,
But unaonekana unaelewa na unaufahamu.
lakini mpaka saizi ndio na degree. Sasa kitu cha muhimu ni nini? Wao walimu wenyewe wanaokuwa wanafundisha wanajua kabisa kwamba hata kama tunafundisha huyu mtu mpaka akimaliza la saba, lakini awe anajua kabisa kuwa huyu anaweza akawa na skills fulani ili akiwa na ule ufahamu fulani wa kuweza kuwa labda na kwamba atakapomaliza pale, hata kama atakwenda mbele, lakini anakuwa na kale ka knowledge fulani kwamba anaweza akafanya kitu mbadala.
Wale ambao hawapendi kuendelea, yani kabisa, yani kuendelea kwake kichwani haipo, si ndio?
Hataki.
Kuwe na hizo system za kutafutiwa mkopo wajiendeleze sasa katika mambo hayo labda ya ufundi, si gereji, si mama ntilie, na ni mambo ya kupika pika ili waweze kujikwamua. Na wale ambao watabainika wana upeo kutoka mashuleni kama kaka alivyoongea, kuwepo na shule waendelee, kwa sababu mwingine utakuta na mza la saba kafeli, lakini anastahili kwenda form 1.
Au kafaulu lakini mzazi anashindwa kumsomesha.
Ndio, uwezo mdogo, asilimia kubwa hasa sisi tunaoishi nani vijijini huko. Yaani kinachomata kuharibu maisha ya msichana ni uwezo mdogo.
Uwezo.
Utakuta mtu anaamua ngoja niolewe tu. Kama sio sasa ambao utakuta umemaliza la saba hapo baba hana uwezo, ukikakata unaonekana muuni. Unapata mtu wako waolewa tu, lakini bado unajisikia kusoma.
Maskini. Kwa ukikaakaa ubora usionekane muhuni watu
Unaenda kujiheshimu, kujihifadhi kwa mwanaume, sio fanya hivi. Ukikaa hivi hata kama unajiheshimu understandable, mimi tina understandable. Naweza kusema mimi nina msimamo kama mwanamke, lakini wengine utakuta yani anakaa anaonekana anachukuliwa tu kama muni fulani. Kwa hiyo ili tu anaenda anaolewa.
kuficha aibu Sawa.
Kuolewa kule baadaye mimba, mtoto wa kwanza wa pili anaachwa.
Elimu hamna.
Anajikuta nothing to do.
Tumefika mwisho wa mada ya pili na mwisho wa kuongea juu ya swala la elimu na jinsi ya kuwasaidia wasioendelea na darasa saba au wanaofeli wapewe mikopo au la.